Naam, bila shaka hujambo na bado unaendelea kuwa nasi hapa. Karibu sasa katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani, ni kupitisha kwenye taarifa moja baada ya nyingine. Mimi ni Omar Katanga. Mchezo pekee wa ligi kuu ya NBC hii leo uliowakutanisha mabingwa watetezi Yanga dhidi ya Azam umeshuhudia magoli matano yakifungwa katika dakika 90 za kibabe za dabi ya Dar es Salaam, huku wananchi wakiondoka na pointi 3. Katika mchezo huo, Stephane Aziz Ki ameifungia Yanga mabao matatu, yani hat-trick, na kuipa timu yake ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya matajiri hawa jiji la Dar es Salaam, Azam FC. Kwa ushindi huo, Yanga wanafikisha alama 15 kileleni mwa msimamo, wakilingana na watani wao wa jadi Simba wenye alama kama hizo, tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga yanayowaweka Yanga kileleni mpaka hivi sasa.
No, I want to say it's a football for my team. You know, when you play together, when you pass the ball, you create too much chance. So the solution, it was my team, because everyone started to move the ball, try to create solution for each other. That's why I get chance to score.
We didn't control the game. After the second goal, we have to more control the game. That's a very important moment in the game. We didn't control it, and that they came back in the game, and that's what do the difference. After that, we are disappointed, of course, because it was a big game against, I think, two big teams. Maybe we don't have enough experience for the moment because we have a young team. We don't have enough experience to manage this kind of moment, really important moment.
Yes, as we expected, was very tough game. Really, I want to congratulate Azam. They play a very good game. Really, for a moment they play better than us, especially in the first half. They keep the ball very well. It was tough, but I'm very happy with the reaction of the team. Our players show a strong character, because it's not easy in front of our fans to lose, to make a penalty and come back in the way like come back. Even in the second half, we can score 2-3 goals more because we create the chances. Really, we play like a champion.
Ikiwa ni siku ya pili tangu kikosi cha Simba kuwasili mjini Cairo nchini Misri, afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali amekiri ugumu wa mchezo huo sambamba na kuwatoa hofu wa Tanzania na mashabiki wake kwamba wapo tayari kushinda na kulinda heshima ya klabu na taifa kwa ujumla kwa kushinda katika mchezo huo na kutinga hatua ya nusu fainali.
Hapa ni Cairo International Stadium, mahala ambapo Simba Sports Club wanafanya maandalizi ya mwisho muda huu kujiandaa na mchezo wa raundi ya pili dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utachezwa hapa kesho majira ya saa 11 kamili. Tumepata nafasi pia kuzungumza na meneja wa kitengo cha habari wa Simba Ahmed Ali, ambaye na yeye ameelezea namna ambavyo mchezo wanavyochukulia kwa umuhimu mkubwa.
Benjamin Mkapa mtupu.
Uko tayari?
Tuko tayari, tuko tayari.
Tuko shimoni hapa Sheikh.
Ya, tupo katika moja ya viwanja vikubwa sana barani Afrika, Cairo International Stadium, ambao ni uwanja wa taifa wa hapa Misri, lakini ni uwanja wa nyumbani wa Zamalek pamoja na Al Ahly. Ni moja kati ya viwanja vyenye heshima kubwa, ni kiwanja ambacho michuano ya AFCON ya 2019 ufunguzi wake ulifanyika hapa. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kina heshima kubwa sana hapa Misri na Afrika kwa ujumla. Simba Sports Club tunashuka dimbani hapa kwa ajili ya kwenda kuipigania heshima yetu dhidi ya Al Ahly. Ni kiwanja kigumu, ni mechi ngumu, ni mpinzani mgumu, lakini kama Simba Sports Club tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika uwanja huu huu wa Cairo.
فريق جامد جدا جدا جدا، من الفرق جامدة جدا جدا جدا. يعني مش شرط ان هو متصنف تاني مثلا يبقى كده، لا لا، هو فريق جامد، من الفرق الجامدة في افريقيا.
وطبعا بنرحب بسيمبا وبنرحب بتنزانيا كلها في مصر، وبإذن الله هي الكرة يعني غالب ومغلوب، فطبعا يعني إحنا نتمنى كمصريين فوز الأهلي اولا، ونتمنى برضو ان سيمبا تعمل ماتش حلو معانا.
The team of Simba is very good. يعني play لعب for Simba, the team Simba is very good. Equal أهلي أو زمالك، سان داونز، مازيمبي، equal the same player، يعني no ما فيش different كبير يعني. Simba nguvu moja إن شاء الله.
Mchezo wa kesho ni mchezo wa hatua ya pili baada ya mchezo wa kwanza kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ambao ulimalizika kwa sare ya magoli 2-2. Na mchezo huo unatarajiwa kuchezwa kesho majira ya saa 11 kamili za jioni ambao ni sawa na majira ya Dar es Salaam Tanzania, muda huo huo saa 11 kamili za jioni. Mshindi wa jumla wa mchezo hii miwili ndio anaenda katika hatua ya nusu fainali. Nikiripoti kutoka hapa Misri Cairo, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kuelekea mchezo huo, kocha wa Simba Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho amewatoa shaka mashabiki wa timu hiyo kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya kuikabili Al Ahly hapo kesho kusaka nusu fainali ya michuano ya African Football League.
Same play outside. About that, maybe I can change. Okay, I go decide tomorrow my 11 players for start this game. But I believe, I wish good performance tomorrow. I know very well negative and positive point of my opponent. I think it's good moment because we believe in your capacity. The football for me is art. I cannot talk before game, but I give priority for talk inside the pitch about our performance. This will be my objective tomorrow.
Kuelekea mchezo huo wa marudiano baina ya Al Ahly dhidi ya Simba, wanachama na mashabiki wa timu hiyo tawi la njia panda Bigwa mkoani Morogoro wametamba kuibuka na ushindi katika mchezo huo na kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Sports Lady Teresia Mwanga kutoka Morogoro anaripoti.
Hapa ni Bigwa mkoani Morogoro, nipo katika tawi la Simba njia panda. Nimekuja kuzungumza na mashabiki wa timu ya Simba kuelekea mchezo wa marudiano wa Africa Football League dhidi ya Al Ahly na timu ya Simba, mchezo ambao utachezwa kule nchini Misri. Pamoja nami niko na mashabiki wa Simba, tuwasikie wao wana matumaini gani baada ya kutoka sare hapa nyumbani.
Sisi pale Misri tunaenda kufanya maajabu ambayo hajawahi kutokea. Yaani tunaenda kushangaza Tanzania na Afrika. Yaani lolote inawezekana. Kama wao wameweza kupata sare nyumbani, na sisi tuna uwezo wa kupata matokeo kwao.
Mimi nina 90% kwenye 100 kwamba timu yangu inaweza ikafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji waliokuwa bora, tuna mwalimu mwenye mbinu, bado wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji ambao washacheza mechi kubwa kama zile. Hii ni mechi ambayo tunaitem kama mechi ya robo finali.
Wachezaji wa Simba asilimia kubwa haya mashindano sio mageni kwao. Ni mashindano ambayo tayari wameshapita nyuma na kwa sasa hivi wana morali kubwa. Wanajua faida na hasara ya kupoteza. Kwa maana hiyo sisi tunataka hili kombe la safari hii tulichukue lirudi Tanzania kupitia Simba Sports Club.
Ni tambo za mashabiki wa Simba hapa Morogoro katika tawi la njia panda Bigwa. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports Morogoro.
Hao ni mashabiki kutoka Morogoro, na sasa tuelekee mkoani Shinyanga tuangalie pia mashabiki wa Simba wanaendeleza tambo zao kuelekea mchezo huo.
Sisi kama Simba tumejipanga vilivyo. Tuliwahi kufungwa hapa miaka ya nyuma na timu moja kutoka Zambia, lakini tumeenda kule kwao Zambia, akiwa rais wao yuko uwanjani, tuliwapiga zaidi ya goli zile, na waziri wa michezo yule alifukuzwa. Kwa hiyo Simba sisi kama Simba nje tunafanya vizuri zaidi. Sisi hatujali cha Mwarabu, cha Mgiriki, wala cha Msukuma, wala cha Mrangi, hatuelewi hiyo. Sisi tunapiga tu.
Mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu kutokana na mchezo wa kwanza nilivyoona mimi, Simba alicheza akaonesha akapata goli mbili na mwenzake alipata goli mbili. Na mpira umebadilika sasa hivi na historia ya mpira inavunjwa tena sasa hivi, kwa sababu kama tuliangalia kabla ya mechi ya juzi, takwimu zinatuambia kwamba Simba alikuwa anashinda nyumbani kwake na Al Ahly alikuwa anashinda nyumbani kwake, hawajawahi kusare. Maana kama waliweza kusare juzi, kwa maana hiyo lolote linaweza ikatokea huko Misri.
Kweli game itakuwa tough sana. Game itakuwa game moja ya kiushindani zaidi, ila ukweli utabaki kuwa kweli. Simba game kwake ni ngumu sana, ukilinganisha alishindwa kutamba uwanja nyumbani, ni ngumu sana kutamba uwanja ugenini.
Simba kule ajitahidi tu kwa sababu ile ni timu kubwa. Alafu kingine wale wana uzoefu, mabingwa mara nyingi katika kombe la Afrika. Kwa hiyo Simba pale wanapambana na timu ngumu, ila wajitahidi kupambana kama mchezo wa Dar es Salaam. Chochote kinaweza kana wakapindua matokeo.
Naam, tuangalie sasa maoni ya mashabiki wa mpira wa miguu ambao nao wameeleza jinsi ya mchezo huo utakavyokwenda na wanaiona Simba ikipata matokeo wakiwa ugenini.
Na dakika 90 zitatoa maamuzi. Sisi kama Simba tumejipanga vilivyo. Tuliwahi kufungwa hapa miaka ya nyuma na timu moja kutoka Zambia, lakini tumeenda kule kwao Zambia, akiwa rais wao yuko uwanjani, tuliwapiga zaidi ya goli zile, na waziri wa michezo yule alifukuzwa. Kwa hiyo.
Baadhi ya mashabiki wa soka jijini Dodoma wao wamesema wanaiona nafasi ya klabu ya Simba kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya African Football League kwa kupata matokeo mazuri ya jumla baada ya mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahly hiyo kesho. Mchezo huo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya Simba unatarajiwa kupigwa majira ya saa 11 za jioni katika dimba la kimataifa la Cairo.
Naiombea matumaini makubwa sana kwa sababu naiamini timu yangu inaweza ikafanya vizuri. Ukiangalia mchezo wa kwanza ambao tumefanyia huku, umeona timu yenyewe ilivyojitahidi.
Kwa situation kama ile pale inatupa confidence kuonyesha kwamba sisi tukienda kule lolote linaweza likatokea. Kwa amani kwamba tunaenda kushinda kwa kifupi, yani tunaenda kushinda na tunafuata hatua nyingine inayofuata.
Mimi nawatakia kila laheri, ila tu angalau kocha afanye marekebisho fulani fulani, kwa sababu kama watu wanafunga afu watu wanarudisha, na hapo ulikuwa uwanja wa nyumbani wamepoteza, basi tunawahitajia huko akafanye mapinduzi kama walivyokuwa wanafanya Yanga. Tukipiga hapa, tukifika kwao nao tunapiga vile vile.
Na kwa nukta hii sasa tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuja kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena, tuendelee sasa na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Mabondia na kocha kutoka kambi ya Mandera mkoani Morogoro wameendelea kuwa na matumaini kwamba bondia Ibrahim Class atafanya vizuri kwenye pambano lake dhidi ya mpinzani wake, huku akimpa asilimia kubwa ya kupata ushindi.
Kucheza na Mchina, unajua Wachina ni watu sugu sana katika boxing, lakini mi naamini Ibrahim Class kwa footwork yake na jinsi ya uchezaji wake ni mbondia mkomavu, atatutoa kimasomaso wa Tanzania kwa ujumla. Mimi namwombea afya, namwombea uzima kwa Mwenyezi Mungu amlaze na amwamshe salama hiyo siku ya tarehe 28, Wachina wajue kabisa kuwa Tanzania sio ile wanayoijua wao ya zamani. Kwa Tanzania tumeamka kwenye boxing na moto utaendelea kuwaka.
Sisi wenyewe tunamjua Ibrahim Class hana baya. Yani ngumi jiwe. Na mimi na imani huyo Mchina atapigwa kipigo kibaya. Yani hadi ataita mama nakufa. Nawaambia kabisa wapenzi watizamaji wa Azam TV wanunue vifurushi vya Azam, maana siku hiyo afu watu wawai, mashabiki wawai kwa wingi kuangalia mchezo. Kutakuwa na mchezo mzuri kati ya Tanzania na China.
Bwana, mimi nampa 99% Ibra Class kwa sababu ni bondia mwenye akili, mwenye footwork chini, anajua kutembea na ulingo vipi. Utavokuja ndavokupokea kwa sababu ni bondia mwenye akili.
Kitu ambacho atakuja kufanya Mchina atasimulia kwa Wachina wenzie. Kwa hiyo mimi na 100% na Ibrahim Class atawahi kutuangusha, analetewa mabondia wagumu lakini anawapiga vizuri tu. Kwa hiyo na mimi hata huyu Mchina huyu kaya kanyaga, yeye kichapo kiko pale pale, hata afanyeje kupigwa ni lazima atapigwa.
Ukiachilia mbali hayo mambo ya ngumi, bado mashabiki wameendelea kutamba katika maeneo mbalimbali ya nchi kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Ahly na Simba ambao utachezwa hiyo kesho. Hebu tuelekee kule mjini Bukoba tusikilize mashabiki nao wanasema namna gani.
Tuna matumaini makubwa, tunaamini katika timu yetu ni timu bora, ni timu kubwa ambayo inajua kucheza michezo hiyo. Tuna imani na mwalimu wetu, ni mwalimu mkubwa ambaye ni mwalimu ambaye amechukua ushindi katika mechi kubwa. Wachezaji wetu wana commitment, wanajua majukumu yao uwanjani, wanajua tunachotakiwa kukifanya katika mechi ya kesho.
Kwa sababu mpira unachezwa na binadamu. Sisi tumeshacheza na Waarabu mara nyingi sana, tumeshawahi kumtoa Zamalek, yani tuna rekodi nzuri pale Cairo. Kwa maana hiyo tena, bahati nzuri nilikuwa naangalia leo kwenye page wametoa goli la ugenini. Kwa hiyo sasa hivi ngoma iko draw. Mimi naamini kocha akipanga kikosi kama alivyopanga juzi, lolote linaweza likatokea.
Na waombea Simba waweze kupata ushindi, maana pale wanawakilisha nchi hiyo. Nasema kwamba kwa hali hiyo awamu hii ya Mama Samia unaona imekuja kwa vitendo zaidi, maana hatukutegemea kwamba Simba ingefika kwenye hatua hii na Yanga mpaka walifika fainali. Kwa hiyo binafsi Simba nawatakia kila laheri katika mchezo wao wa kesho na waweze kupata ushindi, lakini kupindua meza itakuwa ni jambo gumu, ila tunawaombea.
Baada ya taarifa za kocha mkuu wa Namungo FC Cedric Kaze kujiuzulu kuifundisha kikosi hicho mapema hapo jana, mashabiki wa timu hiyo mkoani Lindi wameeleza hisia zao, wote wakiwa wanatofautiana kimtazamo.
Maamuzi ya kocha mkuu kujiuzulu, kwanza mimi kama shabiki nimeumia binafsi yangu. Kwa sababu gani? Ile ni timu na yule kocha alishakuja, ina maana kukosa matokeo kwenye mpira ni kitu cha kawaida, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi kama Namungo vinatufanya tukose matokeo.
Matokeo haya kuyakosa, pengine hamuoni presha yenu ya mashabiki nje ya uwanja ndio imechangia kwa kiasi kikubwa yeye kuchukua maamuzi haya?
Hilo nadhani ndo linachangia sana, kwa sababu ukiangalia yani sasa hivi wana Ruangwa hatuna amani kabisa kwa sababu ya Namungo, kwa sababu mechi nne uwanja wa nyumbani unakuja unapata sare, ushindi wa sare ni kitu ambacho kwa mtu yoyote hawezi kupenda.
Kujiuzulu kwa kocha tumejisikia vibaya sisi kama mashabiki wa Namungo. Tumesikia vibaya kwa sababu kwenye kujiuzulu asingepaswa kujiuzulu kocha peke yake. Kiufupi ni benchi zima la ufundi lingeangalia ni namna gani ya kufanya.
Sasa mna mapendekezo yenu, mnatamani kocha wa aina gani?
Sisi tunatamani kocha ambaye anaweza kudefense pia anaweza kushambulia.
Mimi kujiuzuru kwa Cedric Kaze kwangu naona kama imekuwa vizuri sana kutokana na matokeo tangia amefika kwenye hii timu, ukiachia pale ilipoishia mwaka jana timu yetu ya Namungo na ilikoanzia mwaka huu, tangia afike Kaze, mimi kwangu matokeo yale sijafurahishwa naye. Nilikuwa na imani bado na Dennis Kitambi aendelee kuwa naye na msimu unaoanzia sasa hivi.
Wakati hayo yakiwa yanaendelea ndani ya kikosi cha Namungo, daktari wa timu hiyo Hilary Mfugwa amethibitisha kwamba mchezaji Fabrice Ngoi atakaa nje kwa kipindi kisichopungua wiki 8, na hii ni kutokana ya kuvunjika mguu kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars waliocheza hivi karibuni.
Nilipata majeruhi watu wawili, ambaye James Mwashinga ambaye yeye alichanika eneo la paji la uso, lakini wa pili alikuwa Fabrice Ngoi ambaye amevunjika mguu. Kwa Mwashinga tunaweza tukamkosa kwa kipindi cha wiki moja, lakini kwa Fabrice inaweza tukachukua wiki 6 mpaka 8 kulikava na kurudi kwenye kiwanja. Ndio.
Kwa sasa wamesharejea kambini ama bado wako hospitalini kwa uangalizi zaidi?
Baada ya kupatiwa huduma na sasa niko nao na tunaendelea na huduma nyingine.
Nini sasa unawaambia mashabiki wa Namungo ambao walikuwa na hofu kubwa juu ya kuumia kwa wachezaji wale?
Nachopenda kuambia waombe warudi haraka kwenye majukumu yao na niwatoe hofu, wanaendelea vizuri kabisa.
Rasmi timu ya wanawake ya Ceasiaa Queens imeanza kambi yake ili kuweza kujiimarisha mapema zaidi na ligi kuu inayotarajiwa kuanza mwezi Desemba mwaka huu. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka mkoani Iringa.
Akiongea katika mazoezi ya timu hiyo, kocha wa Ceasiaa Queens kwa sasa Shaban Zanzibar amesema wameanza mapema kutokana na wachezaji wengi wapya, hivyo wanatafuta muunganiko ili kuweza kufanya vizuri msimu ujao.
Tumeanza mapema ili kujiweka vizuri na msimu unaokuja, na pia tumeanza mapema kwa sababu timu kidogo mpya imebadilika kidogo, imechanganya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri tulivyotaka kuanza mapema ili tupate muda mzuri wa kufanya mazoezi na kuweza kuiunganisha timu. Wachezaji wengi tu wameingia, wachezaji mbalimbali wenye vipaji, wenye uwezo, wenye kiu ya mafanikio. Kwa hiyo kwa kupitia hilo na kuliona kwa hilo, naamini msimu unaokuja tutafanya vizuri.
Lakini nao baadhi ya wachezaji wa Ceasiaa Queens waliojiunga katika msimu huu wameelezea umuhimu wa kuanza mapema katika kambi hiyo.
Kutokana na position ambayo tulimaliza msimu uliopita, ndio maana tumeamua mwaka huu kuwahi ili kuweza kufanya mazoezi ya pamoja na kuweza kuwa vizuri. Ninachowaomba mashabiki wasichoke, tuendelee pale tulipoishia. Naamini saa hizi CSA imekuwa burudani. Kwa hiyo nawakaribisha sana washabiki wa Iringa na pia tunawapenda sana.
Sisi lengo letu ni tatu bora. Kwa hiyo tunaamini mashabiki, tunawaamini nao watuamini. Tumekuja kubadili taswira ya mpira.
Msimu uliopita timu ya Ceasiaa Queens ilimaliza ikiwa nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake, na kwa sasa matarajio ni kufika nafasi ya 3 bora. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Serikali wilaya ya Chato mkoani Geita imeandaa tamasha la Chato Utalii Festival linalotarajiwa kuanza Novemba 26 hadi Desemba 3 mwaka huu, itakalofanyika katika uwanja wa John Pombe Magufuli. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ya Chato Deusdedit Katwale amesema tamasha hilo litapambwa na michezo mbalimbali ikiwemo marathon, mbio za baisikeli, mpira wa miguu kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, lakini pia Mandonga Mtukazi atawakilisha katika upande wa masumbwi.
Ni kwamba Mandonga Mtukazi ndio tutakuwa naye katika tamasha hili, na mshindani wake yupo kapuni na tutamdisclose very soon. Very soon tutamweka wazi na tutawajulisheni, lakini tumeweka kwenye bracket. Na pili, kuna marathon. Kuna marathon ambayo itafanyika tarehe 2 ya mwezi wa Disemba, na katika marathon tunatarajia kwamba tutakimbia mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo niwakaribishe sana wapenzi wa mbio waje kukimbia Chato. Chato kuna mazingira mazuri sana, kuna mandhari nzuri, tuna beach na tuna kila kitu ambacho kinakufanya uje Chato kwa ajili ya kukimbia mbio za marathon.
Geita Festival Usindakwe, mashindano yaliyoandaliwa na TFS, nimekuwa mshindi wa kwanza kilomita 10. Kwa hiyo nawakaribisha wachezaji wote, na miaka iliyopita pia nimeshiriki Burigi Chato Marathon, nimeingia mshindi wa kwanza. Kwa hiyo nawakaribisha wanawake waje washiriki, mabinti, vijana waje washiriki.
Mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya crew nzima, mimi ni Omar Katanga, uwe na usiku mwema.